Sema tu Kiswahili.
Tanzania. Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka nichukue dakika kama ni mingi ni tatu, Mr. Speaker. Tatu peke yake. Mr. Speaker, nataka niongeleshe mimi nitaongea mada yangu. Nataka niongeleshe mjinga mwingine kutoka kule Tanzania. Anaitwa nani? Sasuri ama anaitwa nani? Yule
Hatujui, wewe unajua.
Yule mwanamke alikuwa kwa Obinna. Kitu ya kwanza mimi nataka niambie huyo malaya. Heshimu wasichana wetu wa Kenya. Hiyo ndo rules number one. Rules, huwezi kuja hapa Kenya, umekuja kwa show ya Obinna. Alafu nadharau Kenya hapa kwa Obinna. Walai wewe hiyo interview ningekuwa nafuatilia, ungetoka hapo kwa Obinna. Namba 2, uko na matako ya plastic.
Wacha.
Namba 3, umejipaka. Hauna sura. Malaya wewe. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu mafi kutoka kwa hiyo matako yako ya plastiki. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Heshimu wa Kenya. Ati wasichana wa Kenya wajui kuoga. Wewe unajua kuoga kumpafu wewe? Unajua kuoga matako kubwa kama drum? Heshimu wa Kenya kama mafi ikitoka kwa matako yako. Nimekuambia. Heshimu wa Kenya kama ukikojoa masusu yetu rudi. Wa Kenya ni wasichana wasafi. Wewe, heshimu wa Kenya. Hata hujui kizungu. Kenya, you are, sister, I'm learned person. Wacha kuchukua Kenya kama watu wajinga wewe, wewe malaya. And Mr. Speaker, nikisummarize, hii Tanzania iko na upuzi sana. Unaona hii Tanzania? Hii Tanzania na huyu mama yao, huyu mama mwenye alinyang'anya mtu mwanaume, Suluhu Hassan. Wewe Suluhu Hassan na hiyo timu yako, wewe. Haki ya Mungu nyinyi nitakuja kuwatoa kutu. I'm coming to the Tanzania. When I'm coming to the Tanzania, I'm coming to do this.